Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital, Wasafi News. Bwana, kama kawaida yangu, kazi yangu ni kukuletea zile stories ambazo zina trend na kutokea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa bado huko nchini Marekani maandamano yanaendelea kutokana na kile kitendo ambacho kilitokea wiki mbili zilizopita, kitendo cha mauaji ya Marekani mweusi ambaye anajulikana kama George Floyd. Hivyo hapa katikati tumekuwa tukikuletea story mbalimbali kuhusiana na issue hii, lakini pia bado tunaendelea kukuletea updates na taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kuhusiana na story hii ya marehemu George Floyd. Sasa kupitia shirika la habari la Uchina linalojulikana kama CGTN wametoa taarifa ya uchunguzi wa kifo cha marehemu George Floyd ambaye ameuawa wiki mbili zilizopita huko nchini Marekani na polisi wa kizungu kutoka nchini Marekani. Na uchunguzi huo umebaini kuwa marehemu George Floyd alifariki baada ya moyo kushindwa kufanya kazi kwa ukubwa na kukosa hewa. Ila pia uchunguzi umeonyesha marehemu George Floyd alikuwa na virusi vya corona, ingawa hakukuwa na ishara zozote ambazo zilionyesha kwamba marehemu George Floyd alifariki kwa sababu ya virusi vya corona. Ila pia ni taarifa mpya hiyo ambayo pia tumepata kupitia shirika la habari la CGTN kwamba marehemu George Floyd alikuwa na virusi vya corona. Endelea kwa pamoja na sisi, endelea kwa karibu na mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel yetu ya Wasafi Media, Wasafi TV kwenye Instagram, lakini pia Wasafi FM kwenye Instagram. Mimi naitwa Mchaga OG kutoka Wasafi Digital W News. Unaweza kunifollow pia kwenye Instagram account yangu @mchaga_OG, utakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia unaweza kumfollow editor wangu anajulikana kama Bobsai TZ, pia utakuwa umefanya fresh. This is W News, RIP George Floyd.